Walipokabiliana na maji machungu katika maisha yao, walipofika sehemu kila wanachokifanya hakiendi, fika kila jambo wanalofanya halichukui hatua, kila kitu unachokisema hakikubaliki, kama ni promotion haupati, kila unachokifanya hakiendi. Biblia yangu inaniambia Musa alifanya jambo moja. Wakati watu wanalalamika, wakati watu wanamlani, wakati watu wanasema kila wanayosema, wakati mwingine wamekata tamaa, watu wamekaa kwenye mawe, wanasaga meno, wanasema kurudi haturudi, maana bahari imeshajaa tena, hatuwezi kufanya lolote. Tulizania ya kwamba ile Shamu kukauka na siku kupita na Wamisri kufa, kwamba Bwana amekuwa pamoja nasi. Anasema ya kwamba Musa alichokifanya, jambo la kwanza, akamlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ndio jambo pekee ambalo mtu anatakiwa kuwa nalo maishani. Maana yake nini? Akawa na maombi ya mzigo juu ya kile kilichokuwa kinaendelea au kinapita katika maisha yake. Unapopita katika mazingira magumu, unapoingia katika maisha magumu, unapokabiliana na watu watata wagumu, unapofika katika biashara haiendi, lazima ujifunze kuwa na maombi ya mzigo, maombi yanayotoka kwenye moyo, maombi yanayogusa msalaba, maombi ya damu ndani ya moyo, maombi ya usiku wa manane, maombi ya asubuhi, maombi ya mchana, maombi yasiyokuwa na kikomo, mpaka uone Bwana ameibadilisha Mara na kuwa maji matamu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi watasema ya kwamba unawapigia kelele mtaani, haijalishi watakuona ya kwamba haufai, waambie kama Hana alivyowaambia, niko na teso moyoni mwangu, niko na tatizo moyoni mwangu, niko na jambo kazini linaendelea, niko na kitu sijazaa mtoto, niko na mapito magumu, dunia imegeuka. Acha niombe, acha kuninyamazisha, piga kelele kwa Bwana, panda kwa machozi, uwe na mzigo ndani yako, kwa sababu katika maombi hayo lazima Bwana afanye jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akamlilia Bwana. Unaposikia neno kulia, maana yake ni kitu kilichogusa moyo. Amen. Amen. Tunafanyaje? Kwa sababu akili zetu zote tumeapply, tumefanya kila kitu tumefanya, lakini tunaona kama vile mambo hayaendi. Tunafanyaje? Kwa sababu mambo ya kiroho hayategemei tekniki za kichwani. Ndio maana Daudi anasema kwamba nitainua macho yangu nitazame milima. Haleluya. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa nani? Kwa Bwana. Hatuendaki kwa waganga. Katika maombi yale, hao wote ni maadui. Unaanza kuingia, unakamata waganga wa Nyang'ende katika jina la Yesu, unawaketisha. Sogeza Wakatundu, unakatisha. Sogeza Wakitangili, unaketisha. Hata anayejipendekeza naye unasogeza, unaketisha katika jina la Yesu. Unahakikisha unatengeneza uoga ambao katikati pale hakuna disturbance katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wanaposema kwamba huyu naye anatukera, wakati unakera na huyu unasogeza katika jina la Yesu, unakanyaga katika jina la Yesu, unaendelea kuliita jina la Bwana. Wakati mwingine anasema huyu mbona hali tutamuona anavyosema, unakamata na unasogeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mpaka uhakikishe Mara imetakata katika jina la Yesu. Maana hakuna anayelijua teso lako isipokuwa wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana ukikutana mtu yuko kwenye prayer sana, kaa pembeni katika jina la Yesu.